بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka 1447، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia Ghazwatu Bani Nadhir. Ghazwatu Bani Nadhir. Banu Nadhir qabilatun min qabail al-yahud, ni kabila katika makabila ya Mayahudi waliokuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Tulitaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina akawakuta pale Mayahudi tayari waishi Madina, na alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mikataba ambayo aliandikishiana na Mayahudi ili kuishi na wao pale Madina. Lakini kama ilivyo sifa ya Mayahudi aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, fabima naqdhihim mithaqahum wa kufrihim biayati Allah wa qatlihim al-anbiya bighairi haqq, ni sifa ya Mayahudi kuvunja ahadi. Atakubali ahadi wakati wa udhaifu wake, lakini akipata mtihani wa nguvu hana mikataba wala hajali. Na ni katika tabia ya Mayahudi katika tarehe yao kuua mitume wa Allah alayhi wassalatu wassalam. Pengine mtu aweza kusema kuwa wale walioua mitume ni Banu Israil, wale waliokuwa kule nyuma. Mbona Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu hili jambo awakusudia hao wanaoishi leo, wakati wao hawakuwepo wakati ule? Tuna mfano mzuri sana. Wakati ule alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sababu ya ghazwatu Bani Nadhir ni kuwa walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii yaonyesha kuwa ni tabia yao, sio wale waliopita peke yao, bali ni maisha yao waishi hivyo. Na hapa ndiyo takana Muislamu afahamu, ikiwa hawa watu ni qatalatul anbiya, ni wauaji wa mitume, kaifa bina nahnu, itakuwaje ambao si mitume, itakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkataba aliondikishana Mayahudi waliokuwa Madina ni kuwa panapotokea jambo lahitajika mali linalowahusu Waislamu au Mayahudi, watasaidiana katika mali hiyo. Likatokea tukio la Amr ibn Umayya ad-Damri radhiyallahu anhu. Tulitaja masatu Bi'r Mauna, wale masahaba waliouawa. Sahaba Umayya ad-Damri, Amr ibn Umayya ad-Damri akasalimika katika wale waliouawa kule Bi'r Mauna. Katika njia yake ya kuelekea Madina akawakuta wawili katika kabila la wale waliowaua wenzake kule, bila yeye kujua kuwa wale watoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wana mkataba wa amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka warudi kwao. Huyu sahaba akachukua fursa akawaua Wawili akawaua kulipa kisasi cha wale wenzake waliouawa. Faqatalahuma. Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza, pamoja na kuwa jambo la kuuawa masahaba wake 70 limemhuzunisha sana. Alipomwambia nimewaua wawili kama kulipizia kisasi ndugu zetu, qala bi'sa ma fa'alta, ni kitendo kiovu kioje ulichokifanya. Wale watu walitoka kwangu kwa ahadi ya kuwa na amani, kwa nini umewaua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kulipa dia, kulipa pesa ya damu iliyomwagwa ya wale watu wawili kwa watu wake au kwa watu wao. Na hapa ndio wakaenda kwa Mayahudi wa Bani Nadhir ili wamsaidie katika kulipa kile anachostahiki kulipa kule. Mayahudi wakaichukulia ni fursa kwa huyu bwana amekuja hapa kwetu na alikuwa amesimama chini ya ukuta wa nyumba, mmoja apande juu na jiwe kubwa ambwagie la kichwa ammalize, tupumzike na yeye. Jibril ashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ondoka, jamaa wamekupangia wakuue. Hii ni mojawapo wa sababu walioitaja watu wa tarikh ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapiga vita Banu Nadhir. Akaandika barua na kufikisha salamu kwa Bani Nadhir, akampa Muhammad ibn Maslama radhiyallahu anhu. Ndani ya barua imeandikwa anikhruju min almadinati, Banu Nadhir, ondokeni katika mji wa Madina, wala tusakinuni biha, wala msikae na mimi katika mji wa Madina. Na darsa iliyopita tulitaja kuwa kuna watu waandika orodha ndefu ya sehemu ambazo Mayahudi wamefukuzwa katika tarehe, lakini wansahau ili tukio. Hakuna mahali wamekwenda watu wakaweza kuishi na wao, si makafiri si Waislamu. Hakuna nchi duniani yaweza kuishi na wale watu. Ni tabia yao alghadr walkhiyana, ni jambo ambalo haliwezi kuwatoka. Wakienda mahali popote waleta ufisadi na uharibifu. Wayasauna fil ardi fasada, haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakipelekwa mahali popote wakaangushwa hivi, ya wailakum, ole wenu majirani zao, hamtaishi na raha maisha yenu. Kwa Mtume sallam akamwambia ondokeni Madina, sitaki kuishi na nyinyi hapa, tafuteni pa kwenda, mmetaka kuniua, ondokeni. Faman ru'ya ba'da dhalika darabtu unuqahu, baada ya hii barua kuwafikia, mkibakia hapa, atakayebakia nitamkata kichwa. Ondokeni kwa salama yenu, ondokeni, mna nafasi. Mayahudi walipopata barua ya Mtume sallam wakiingiwa na hofu sana, wakaanza kujiandaa kwa ajili ya kuondoka. Katika hali ya kujiandaa, Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin akasikia habari kuwa Mtume sallam amewafukuza Mayahudi wa Bani Nadhir. Yeye akapeleka salamu zake, akawaambia Mayahudi, la takhruju min diyarikum, msitoke kwenye majumba yenu, mumsikiza huyu bwana, msimsikilize, bakini hapo hapo. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi bwana. La in qutiltum qatalna ma'akum, mkipigana vita sisi tutaingia kwenye safu yenu, tutampiga vita huyu bwana, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in ukhrijtum kharajna ma'akum, na mkitolewa Madina na sisi pia hatukai hapa Madina, tutaondoka twende pamoja na nyinyi. Mayahudi waliposikia maneno haya, na Abdullah ibn Ubay bin Salul ni mtu wa Madina, bali alikaribia kufanywa mfalme wa Aus na Khazraj. Wakaona huyu bwana maneno yake mazuri na tuna wenyeji wa nchi, Azma yao ikawa na nguvu, wakasema tuwabaki. Kisha Huyay ibn Akhtab Sayyid Bani Nadir akamtumia barua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, inna la nakhruju min diyarina wala in qataltana qatalnaka, sisi hatutoki hapa, na ukileta fujo, ukitaka kutupiga vita na sisi tutakupiga pia, hatukubali. Msione usema hivi kwa ushujaa. Wallahi hawana ushujaa wale hata kidogo. Nyi hamjui yale yanayojiri wanapoingia katika vita watu wale walazimishwa, lazima ubakie katika vita. Na nyi msishangae, kuna siku niliwaambia mkao mwacheka. Wallahi si ajabu Myahudi akiingia vita yovaa pampers. Nawaambia ni kweli, kwa sababu Allah amejaalia hili jambo katika nyoyo zao. Duribat alaihim dhillatu wal maskana, wana udhalilifu wa ajabu. Yeye apate nafasi basi ana mtu nyuma yake basi leo. Hata hawa leo pia ni hivyo hivyo. Lau kama hakuna hizi dual za kufar kubwa hizi kuwasaidia, hawawezi kusimama na mtu yote hata akawa dhaifu pia, ni waoga. Illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas, ama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama si msaada wa watu hawawezi kufanya kitu. Kwa sasa wao washadanganyika na ahadi zilizowaghuri za Abdullah ibn Ubay bin Salul. Kabla ya hapo walikuwa hawezi kusimama, lakini si tunaye bin Salul antuambia atatoka na sisi, tupigane na sisi, yeye atakuwa na sisi katika vita, tukitolewa atatoka na sisi. Kwa wakajibu maneno ya kijeuri kama haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ile amelitaja katika kitabu chake katika suratul Hashr, kwa sababu suratul Hashr imeshuka kuzungumzia vita hivi vya Banu Nadhir. Alam tara ila alladhina nafaqu, amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuhusu wale wanafiki, yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab, wawaambia ndugu zao waliokufuru katika ahli alkitab, yani alyahud, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, mkitolewa Madina na sisi tutatoka na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum, mkipigwa nyi vita na Mtume Muhammad sallam sisi tuko na nyinyi. Allah asema wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah ashuhudia kuwa wanafiki ni waongo. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, wakitolewa hawatotoka nao. Wala in qutilu la yansurunahum, na wakipigwa vita wallahi hawatasimama wanafiki waoga. Wanafiki mwanzo waoga kuliko wao, hawatatoka na wao kuna katika vita. Na hata wakitoka, wala in nasaruhum la yuwallunna al-adbar, vita vikianza watakimbia hao, thumma la yunsarun. Allah akasema maneno mazuri sana, la antum, hakika nyinyi waumini mkiwa mtashikamana na dini yenu kisawasawa, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, hao mayahudi hao wawaogopa nyinyi kuliko wanavyomwogopa Allah. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Lakini wako wapi wenye imani hizi, waumini wa kisawasawa waliorudi katika dini yao kisawasawa? Kwa hiyo jambo likaenda hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata habari kuwa Mayahudi wamekataa kutoka na wako tayari kwa vita. Fasara ilayhim ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ashabihi, Mtume sallam akaandaa kikosi cha jeshi na yeye akiwemo ndani, akatoka na masahaba wake kwenda kuwapiga vita Banu Nadhir waliosema wako tayari kwa vita, sababu wamedanganywa na wanafiki. Wastakhlafa ala almadinati ibn Ummi Maktum radiyallahu anhu, akamwacha Madina Abdullah ibn Maktum kama amiri, yeye akatoka. Falamma ra'aw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iltaja'u ila husunihim, Na Mayahudi walikuwa wamejenga ngome pale Madina kujihifadhi. Walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaja na masahaba wake, wakakimbia wote ndani ya ngome wakajifungia. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur. Hawezi kupigana nyinyi kupambana hivi. Wallahi ya jamaa, mimi naomba kitu kimoja. Waislamu wakishikamana na dini yao kisawasawa. Unajua watu wana sisi tuzungumza tu hivi. Lau kama watu wangelikuwa wakweli walinganizi, wataka kuregesha majd na izza lilmuslimin, la da'u ila tauhid was sunna. Wangewalingania watu mwanzo katika tauhid na sunna. Vipi tunusuriwe sisi wakati wapo watu tunaoswali na wao wavairizi? Kuna watu katika sisi wako humu humu misikitini, akipatwa na shida anaweza kuwa waganga mushrik. Bali kuna wengine uwalinganizi aswa wao ndio waganga. Kwani waganga ni nani? Hebu uulize, hawa wachawi wachawi humu ni nani? Sinkina Ali na Bakari tu humu. Nakwambia ukweli, nenda kaangalia majina yale yanaandikwa. Mganga sio kutoka wapi? Huku kwetu tuambia mganga kutoka Ukambani. Wakienda kule waandika mganga kutoka Mombasa. Hamna shule ya waganga bwana. Uongo, utapeli tu. Na kuna watu na makoti yao na tai, utafikiri wenda bunge ukimwona. Amepiga koti na tai, kisha huyu huyu enda huko kwenye ushirikina. Akiswali Masha Allah, utamuona aswali vizuri kabisa. Sasa kwa hao hatuwezi sisi kupata ushindi, hatuwezi. Lakini lau kama waumini watarudi katika dini yao kisawa sawa, salala Yahudi aweza kusimama vita na Muislamu hivi katika uwanja? Hawezi, hawezi. Lazima ataingia katika ngome ajifiche kule nyuma. Kisha hata msiwaone mkafikiria wana umoja. Allah asema atupasiri, ba'suhum bainahum shadid, baina yao wana chuki mbaya, wana vita baina yao. Tahsabuhum jami'an, ukiwaona utafikiri wako pamoja, lakini waqulubuhum shatta, lakini nyoyo zao ziko mbali kabisa, kila mmoja mchukia mwenzake. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, watu wasiokuwa na akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika pale, jamaa wameingia katika ngome zao, wamejificha. Faqamu alaiha yarmuna bin-nabri wal-hijara, wakaingia ndani ya ngome zao warusha mishale, wamejificha kule na mawe. Fahasarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawazunguka. Ile ngome ikazungukwa kila pembe. Mtakwenda wapi? Tokeni sasa, tunao chakula, kuleni. Mkishashiba, mkimaliza chakula chenu mtatafuta pa kutoka. Mwataka siku ngapi? Mwezi. Kuleni huko mwezi, sisi tuko hapa hapa, hatuondoki. Wazungukwa. Na ukizungukwa namna hii, mwisho wa kuisha utatoka tu wewe. Unataka muda gani kwa ndani? Ni kweli hatuwezi kukufikia kwa sababu uko kwenye ngome, lakini sisi tumekuzunguka, huna njia ya kutoka. Thumma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqat'i nakhilihim wa tahriqiha, kisha Mtume salama akaamrisha mitende yao ikatwe katwe, ichomwe, ili kuzidi kuwatia udhalilifu. Katika Sahihain Bukhari na Muslim min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qata'a nakhla Bani Nadir wa harraqa. Mtume sallam alikata mitende ya kabila la Bani Nadir akaichoma. Na hapa ndio Allah akazungumza, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhni Allahi waliyukhzi alfasiqin. Ma qata'tum min linatin in nakhil, hapa kizungumzia tukio la kukatwa ile mitende. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala yaqul kama fi tafsirihi, amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqat'i nakhilihim ihanatan lahum wa irhaban wa ir'aban liqulubihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha kukata ile mitende ili kuwadhalilisha wale Mayahudi na kuzidi kuwatia hofu katika nyoyo zao.
Falamma dhahara li Bani Nadhir takhalli almunafiqina anhum, Banu Nadhir wakitizama wamuoni Ibn Salul antuahidi atapigana katika safu yetu, tukitolewa atatoka na sisi, mbona hatumuoni? Huu ndio mfano uliotajwa katika suratul Hashr, kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Wale wanafiki mfano wao kawa ni kama mashetani. Shetani amwelekeza mwanadamu katika kufuru, akishakufuru anambia mimi siko na wewe, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hofu ya shetani sio hofu ile ya ibada, ni hofu kama vile mtu anavyoogopa moto, anavyoogopa kitu chochote kile ambacho kitamfikishia madhara, ndio hofu yao. Sio kwa shetani amuogopa Allah hofu ya ibada, la la la. Hofu yake ni kuwa yajua Allah ana uwezo juu yake. Wanafiki bwana wakawauza wenzao. Wako pia umumu wana tabia kama hizi, twende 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 twende, ukienda umuona bakia nyuma, akuangalia vipi huko, pigwa makofi kwelikweli huko, jamaa huyo. Alafu vipi bwana, nini ukuliona lile jibaba wewe takuntia nini, lakini wewe ndo unitia moto. Na kutia moto sikujua iko vipi, nilipofika naona jibaba kubwa bwana, chukua nafsi yangu bwana. Hivi ndio walivyokuwa wanafiki. Kwa hiyo Banu Nadhir walivyoona hivyo, waqadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'b, Allah akawatia hofu katika nyoyo zao wale Mayahudi. Washtadda al-hisaru alayhim, na kule kuzunguka kule ukawa kumezungukwa tight kabisa, hakuna njia ya kutoka. Wa ayqanu anna husunahum lam tamna'hum min Allah au lan tamna'ahum min Allah, wakawa na yaqini kuwa hizi ngome zetu haziwezi kutuzuia na Allah anachokitaka. Fa'inda dhalika salahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala aljala, hapo wakaamua sulhu na Mtume sallam, tuko tayari kuondoka, basi tusamee, tutaondoka, lakini kuna ombi tukuomba. Wa ala anna lahum ma aqallat al-iblu min al-amti'a, tupe ruhusa tu kiasi cha ngamia anavyoweza kubeba mzigo wale ngamia wetu, tuondoke na ile mizigo yetu na watoto wetu na wake zetu, twende zetu, tuondoka, lakini tuondoe kiasi cha ngamia, kila familia ibebe kiasi cha ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa, illa alhalqa ay silah, uondoke na kila kitu ambacho waweza kuondoka nacho isipokuwa silaha peke yake. Na hii ndio ilikuwa hali ya Mayahudi. Fahtamalu min amwalihim mastaqallat bihi al-iblu wa kana 600 ba'ir, wakabeba katika mali zao zinazoweza kubebwa juu ya ngamia, na walikuwa na ngamia 600. Fakanu yahdimuna buyutahum biaidihim, yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawa nyumba zao wazivunja kwa mikono yao. Mayahudi ni mahasidi kweli kweli, nakwambia ukweli. Muona huyu Huyai ibn Akhtab, huyu ni baba yake Safiya umm almu'minin, Safiya binti Huyai, baba yake kabisa. Huyu bwana utakuja kumzungumza huko mbele, hayajaisha yake hapa, huko mbele tutakuja kumzungumza na khiana waliomfanyia Mtume sallam katika Ghazwat al-Ahzab. Mayahudi khiana yao ikuishi hapa kwa Mtume sallam. Alipohukumu Mtume sallam kuwa wauawe wale wapiganaji wao, yeye alikuwemo Huyai ibn Akhtab. Sasa ile siku ambayo huenda kuuawa sasa, akaona pia ile nguo yake akiuawa pengine mtu aweza kuichukua, akaitoboa toboa. Hamjaelewa? Akaitoboa ile nguo yake, akaikatakata hivi, yenda kuuawa, lakini akaikatakata kwa sababu aogopa pia, mimi nikifa labda Muislamu ataichukua nguo yangu aivae, kwa hiyo kaikatakata. Sasa hapa si waondoka, watawacha majumba pale, majumba yatachukuliwa na nani? Na waumini. Kwa hivyo ikawa fakanu yahdimuna buyutahum biaidihim, si wameambiwa wachukue wanachokitaka kuangamia, basi tubeba milango, tubeba madirisha, Yani ili mradi mpaka mikoko ile ya juu ile wakawa waivunja waibeba. Liyahmilu mastahsanuhu min alabwab wan nawafidh, wakawa wavunja majumba ili wabebe milango, madirisha. Bal hatta hamala ba'dhum alawtad wa judhu'u as-suqufi hatta la yantafi'a almuslimuna biha min ba'dihim, wakawa wachukua mpaka yale magogo yanayowekwa kwenye sakafu ili mradi Waislamu wasinufaike baada ya kuondoka. Tuachia bwana, basi beba vitu vya maana, atabeba mkoko, sinsiache nyumba hapa. Wakawa wafanya hivyo. Wengi katika wao wakaondoka, akiwemo Huyay ibn Akhtab, Kinana ibn Rabi' na wengineo. Wasarat jama'atu minhum ila Sham, wengi katika wao kaenda zao Sham. Lakini hapa kuna jambo tumetaja kuwa baina ya Ansar na Mayahudi kabla ya Uislamu kulikuwa na undugu. Undugu wa vipi? Sikiliza. Wakana fi Bani Nadhir min abna'i al-Ansar, walikuwepo katika Bani Nadhir watoto wa Kiansar. Lianna almar'ata minhum, ay min al-Ansar, kanat idha lam ya'ish laha waladun taj'alu ala nafsiha in 'asha laha waladun an tuhawwidahu. Ansar walikuwa katika shirk, wakiwaona Mayahudi wako katika khairi, ahlul kitab kabla ya Uislamu. Kwa alikuwa mwanamke akizaa mtoto yuafa, akizaa mtoto yuafa, basi waweka nadhiri kwa mtoto wangu akizaliwa namfanya Myahudi, haabudu sanamu, atakwenda kwa Mayahudi. Kwa akizaa mtoto kitoka salama awapelekea Mayahudi. Kwa kule kukawa kuna watoto wa Kiansar walelewa kule na wako pamoja na Mayahudi. Ikawa wale watoto sasa pia waondoka pamoja na wale Mayahudi. Ansar wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah abnauna, watoto wetu waondoka pia. Faanzala Allah hadhihi al-aya la ikraha fi ad-din. Allah akateremsha la ikraha fi ad-din. Qala Sa'id ibn Jubair faman sha'a lahiqa bihim wa man sha'a dakhala fi al-islam. Mtume sallam akawapa khiari, ambaye ataka kwenda na Mayahudi na aende, ambaye ataka kuwa Muislamu abakie na watu wake, chagueni nyinyi wenyewe. Katika riwaya Imam al-Tahawi fi sharh al-Mushkil bisanad sahih ala shart al-shaykhain an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قالت الأنصار يا رسول الله أبناؤنا وإخواننا معهم, kuna watoto wetu na ndugu zetu wako na wao hawa. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhum, Mtume sallam akanyamaza, hakuwajibu kitu. فأنزل الله تعالى لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيروا أصحابكم, wapeni khiyari jamaa zenu. Fa in ikhtarukum, wakiwachagueni nyinyi, fahum minkum, basi ni katika nyinyi, wacheni wabakie. Wa in ikhtaruhum, wakiwachagua Mayahudi, fahum minhum, basi ni katika wao. Qala faajlawhum ma'ahum, lakini wakachagua kubakia na Mayahudi, sababu walileleka na wao kutoka watoto wachanga, walileleka kule, basi wakaenda pamoja na wao. Na hapa ndiyo ngawira zikapatikana, Waislamu wakachukua ngawira nyingi sana, lakini hizi ni fei bila ya vita, na hizi zinapatikana alfei bila ya vita, hukumu yake yarejea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikawa yeye ndiye anayezifanya vile anavyotaka alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Banu Hashim walikuwa wamekatazwa kula sadaka, kwa hii ndio ilikuwa njia yao Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa katika mali. Kwa katika malul fai alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijalia kwa ajili ya watu wake wa nyumbani kile kitakachowatosheleza mwaka mzima. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala sema قال النووي قوله رضي الله عنه وكان ينفق على أهله نفقة سنة. عمر الخطاب رضي الله عنه wataja kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiwaekea watu wake wa nyumbani, ni wake zake, kile kitakachowatosheleza mwaka mzima. Ay ya'zilu lahum nafaqata sana, Alikuwa akiwatengea kiasi kitakachowatosheleza mwaka mzima. Walakinahu kana yunfiquhu qabla inqidai as-sanati fi wujuhi al-khair, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwashawekea alikuwa akitoa sadaka mpaka haifiki huo mwaka, kila kitu ashafanya nini, ashakitoa katika njia za khairi. Fala tatimu alayhi sana, kwa hiyo haifiki mwaka kile alichowekea. Walihadha tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun ala sha'irin istadanahu li ahlihi. Tuelewa kwa Mtume sallam alifariki akiwa yuadaiwa shair, ametoa rehani dir'a yake alayhi salatu wassalam. Walam yashba' thalathata ayamin tiba'an, haijawahi kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kushiba siku tatu mfululizo, haijawahi kutokea. وقد تظاهرت الأحاديث الصحيحة بكثرة جوعه صلى الله عليه وسلم وجوع عياله، bali zimekuja hadithi nyingi zinazoeleza kuwa mara nyingi Mtume sallam alikuwa akikaa na njaa na watu wake wa nyumbani wakikaa na njaa, na wala hili alikumpunguzia chochote katika cheo chake alayhi salatu wassalam. Nyote mafahamu mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja mgeni atumana nyumbani kwake akiambiwa ma indana illa alma, hatuna ndani ya nyumba isipokuwa maji peke yake. Oh, hebu wewe jaribu tumana nyumbani, mwanangu, hebu kaangalie, mwambie mamako nyumbani kuna kitu, kuna mgeni untuletea, watu watanandaa hapa. Nikasuza kupa maneno wewe. Allahu akbar, mpaka ukajuta kuuliza. Kwa nini wanawake wa siku hizi hawajifananishi na ummatul mu'minin katika subra, illa man rahimaha Allah. Yani yule bwana akiwa hakuwatosheleza pale nyumbani leo, hata akawa handsome kiasi gani, haonekana kama nyani nyani ankuja yule, kama gorila hivi, yani haonekani kabisa kama ana maana. Kwa nini? Lakini wakati khairu khalqillah alayhi salatu wassalam, hii ndiyo hali yake. Kwa nini alikuwa akiwa hivi? Kwa sababu alikuwa akitoa, atoa. Leo angeambiwa si watoa, tulikuambia utoe, sisi wenyewe watu wachana njaa hapa watu wengine. Wallahi ya akhi, leo hivi tuishi na watu wa ajabu ajabu sana. Almuhim, ile ngawira iliyopatikana Mtume sallam akaigawanya, na katika wale aliowapa, soma katika suratul Hashr, lilfuqara almuhajirin, akawapa katika muhajirin, na pia akawaganyia katika ansar, katika fei kwa akawapa wale maskini katika masahaba wake, na yeye pia akachukua na watu wake wa nyumbani kile walichokiwacha Mayahudi. Na hii ndio mara ya kwanza kupatikana ngawira kama hii baridi bila ya vita. Allah akaeleza hukumu zake katika suratul Hashr. Na wewe rejelea suratul Hashr usome insha Allah taala, utapata mengi yanayofungamana na ghazwatu Bani Nadhir. Bani Nadhir tushamalizana nao. Kinachofuata mbele yetu biidhnillah taala ghazwatu Badr al-akhirah. Watu wajua ghazwat Badr imetokea ile ya mara kwanza peke yake. Kuna ghazwat Badr nyingine ambayo biidhnillah taala tutakuja kuieleza insha Allah, ilikuwaje, je, kulijiri vita au nini? Hayo yote tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilayk.